Ni product ambayo inazalishwa. Twende kule kwanza. Ehe, twende huko. Njoo sasa. Nini mwingine? Hii ni product ambayo inazalishwa. Twende kule kwanza. Tano anachukua milioni nyingine 7, 10, na hapa ndio lengo ambalo tuna lengo la kuwafikisha hapa. Kwa hivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, leo GEP hii Gando Entrepreneurship Program imeshirikiana na foundation moja inaitwa Janna Foundation. Tulikubaliana nao, tulikuja wanachama wa vikundi wakasema wana shida ya vyarahani vyao vimechakaa walivyonavyo, kwa hivyo wakaomba vyarahani vingine katika mlango ule ule wa kujiendeleza. Lakini kuna wengine wakasema vifaa vyao, majiko yao ya kupikia, wengine wanapikia kuni, wanapokea oda kwa kuni, wengine kwa mkaa. Kwa hivyo nataka kuendelezwa katika namna gani watapata majiko ya kisasa. Kwa hivyo tunashukuru taasisi hii inashirikiana na Gando Entrepreneurship Program GEP kuona kwamba matatizo hasa ya wanawake yanapata ufumbuzi. Kwa hivyo tuna maagizo yenu katika hili. Sasa baada ya maelezo hayo machache kwa lengo tulilokusudia, wameniahidi hawa kwamba mwakani kijani skuli zimefunguliwa lakini mwakani
Foundation. Taasisi kazi yake ni inajishughulisha na pamoja na makundi maalum ya wanawake ambao wanahitaji msaada mbalimbali kama ambavyo sisi ambao tuko hapa ambao tumehitaji msaada ili kuweza kujiendeleza. Janna inafanya hiyo kazi. Ni taasisi binafsi ambayo haitumii kipato chake chenyewe isipokuwa tunategemea donors. Donors kwa Kiswahili tunasema nini? Tunategemea wafadhili ambao ndio wakija, sisi tunajua makundi ambayo yana uhitaji, wao wakija na msaada yao tunajua tunaelekeza wapi. Kwa hiyo leo hii tupo hapa katika hii project ya kukabidhisha hizi cherehani 13, jiko moja la umeme kwa ajili ya kukaangia chipsi, mandazi, kripsi, lakini vile vile tunalo pale blender kubwa ambayo ina uwezo wa kufanya kazi nyingi nyingi, kusaga juisi, kutengeneza viungo, kila kitu ambacho kinaweza kukatwa kwa hiyo blender, ile blender ina uwezo wa kufanya hiyo kazi. Tunafurahi sana tunavyoona kwamba misaada inawaendea wale ambao ndiye walengwa, na pia vile vile tunashukuru sana serikali ya jimbo hili kupitia pale Sheikh Saidi ambaye amenipokea na ametupokea kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Walitangulia wenzangu kuja kuangalia, lakini katika kuleta mzigo nikateuliwa mimi kuja kuwakilisha taasisi. Namshukuru Mwenyezi Mungu, mshukuru pia Sheikh Saidi amenipokea mapokezi makubwa na nimefurahi sana. Shukrani sana.
Umeme usizimezime, maana umeme wetu mara waungua. Jitahidi.
Na ile?
Zanzibar.
Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad. Ili niwashukuru wafadhili wetu kwa msaada wao mkubwa huu waliokuja kwa kwetu sisi ni mkubwa. Tunatoa shukrani zetu za dhati na utupelekee huko kwa yule bosi wetu alikuja tukamuomba akatuletea. Kwa hivyo mwambie GEP wanakupa shukurani kubwa sana. Mwenyezi Mungu amjalie, ampe maisha marefu, ampe imani hiyo hiyo, mtakachomuomba atusaidie. Asante.
Tunazungumza nao wajipange, tutapata misaada ambayo yanatuhusu katika yale ambayo tumeyabuni, ikiwa ni mbegu za
Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Ewe Mwenyezi Mungu wetu, Mungu wa huruma na mwingi wa rehema, tujalie sie tufanye tupate mafanikio katika msaada huu tuliopewa na wasaidizi wetu. Tujalie sisi tuongokewe katika msaada huu na tusivie ya Rabbil Alamin.
Amin.
Tujalie aliyeleta msaada huu Mwenyezi Mungu mjalie umpeleke katika Janna Firdaus.
Amin. Amin.
Umpe baraka, utupe baraka sote, utujalie riziki za halali.
Amin. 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 Amin.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhabal qabr.
Amin. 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 Amin.
Subhana rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.
Walhamdulillahi rabbil alamin.
Kuachia. Sasa.